Kikundi cha Mnarani Aquarium huanza kutafuta mayai ya kasa kwenye fukwe, kisha huyahifadhi na baadaye vifaranga hutotolewa. Wakifikisha umri wa mwaka 1 hupelekwa baharini. Pondo Ali Hamadi ni msemaji wa kikundi, amesema lengo ni kuhakikisha viumbe hawa wa baharini wanaongezeka ili kuulinda mfumo wa biolojia ya bahari, kulinda mazingira ya bahari na pia ni kivutio cha utalii.
Kila mwaka huwa tunarejesha kasa kati ya 100 hadi 150 kwa miaka mingine. Na kwa kweli tunavyohisi sisi ni kazi kubwa ambayo tunaifanya kwa sababu tunasaidia uwepo wa viumbe kuzuia kutoweka.
Naibu Waziri wa Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi Dr. Makame Ali Ussi akazungumzia hali halisi ya uwepo wa kasa visiwani Zanzibar.
Hali ya uhifadhi kwa kweli inaongezeka, na kadri tunavyowahamasisha warejeshe viumbe hawa baharini, basi ndivyo hivyo ambavyo vikundi vingine vinajitokeza kutaka kufuga kasa hawa.
Watalii mbalimbali wamejitokeza katika pwani ya Kendwa kushuhudia zoezi la kuachia huru kasa wadogo waweze kuanza maisha mapya, na hapa wanasubiri kwa hamu kuanza kushiriki zoezi hili. Safari ya kuelekea kwenye kina kirefu cha maji kuwaachia huru kasa wakubwa. Takriban boti 10 zimefika katika eneo hili la milango ya Mnarani kufanya shughuli ya kuachia huru kasa. Katika kila boti kuna baadhi ya kasa wamewaachia, jumla ya kasa 150 wameachiwa huru leo kuanza maisha mapya ya kiumbe wa baharini. Mimi ni Fatuma Matulanga, TBC, Nungwi, Zanzibar.
Ushakwenda Tumbatu.